Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Ijumaa, masaa machache baada ya kuzama kwa jua la Alhamisi, tarehe 19 ya mfunguo 8 Jamadul Awwal, katika nchi ya Kenya, mji wa Lamu, mnamo mwaka 1361, katika nyumba ya mwanachuoni mkubwa na mchamungu Sharif Said bin Abdullah al-Bidhi, siku ambayo alizaliwa mtoto aliujaza ulimwengu kwa elimu, hasa katika madhhabi ya Imam Shafi. Namzungumza Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh. Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh ni mtoto wa mwanachuoni Sharif Said al-Beidh na mamake ni Bi Fatma bint Ahmad al-Badawi. Said Muhammad al-Beidh alizaliwa kwenye nyumba ya uchamungu na mji wa kielimu, jambo ambalo lilimpa taathira toka udogoni mwake na kuanza kusoma masomo yake kwa baba yake Sharif Said bin Abdullah al-Bidhi na kisha kwa Said Ali Badawi, Said Hassan al-Badawi na Maulana Sheikh Muhammad bin Adnan al-Ahdali wakiwa katika nchi ya Kenya na mashekhe mbalimbali ambao walisoma kwao. Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh akaelekea katika nchi jirani ya Komoro katika kisiwa cha Ngazija aendelee kusoma na kupata elimu yake, na hapo akasoma kwa mwanachuoni mkubwa Sheikh Al-Imam Al-Arif Billah Umar bin Ahmad bin Abi Bakr bin Sumaiti, na kisha kusoma kwa Sheikh Sharif Al-Haddadi, yani Sharif Ahmad bin Mashhur bin Taha Al-Haddadi. Sheikh Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh akawa mwanachuoni mkubwa wa Afrika Mashariki na ulimwengu kwa ujumla. Alizunguka dunia katika masala mbalimbali ya kielimu na kudarisisha kama vile Yaman, Hadramut, lakini katika miji ya Misri, Tanzania, Uganda, Kongo na miji mbalimbali kama Somalia na Sudani. Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh aliacha athari kubwa zenye kutumika ulimwenguni mpaka hivi leo. Mnamo tarehe 23 ya mfunguo 5 Safar mwaka 1434 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, sawa na mwaka 2013 Januari ya tarehe 7, Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh alifariki dunia nchini Mombasa, ambapo alikuwa akiendelea na matibabu ya maradhi yake yaliyokuwa yakimsumbua. Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Bidhi aliondoka ulimwenguni ili hali bado ulimwengu unamhitajia kwa elimu yake na maarifa yake ya ajabu aliyojaliwa na muda wake. Aliacha turathi ya vitabu mbalimbali. Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh anatambulika si tu kwa elimu yake, lakini uchamungu wake na tabia yake iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu alilaulishe kaburi lake Said Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Beidh, na tupe baraka zake na tupe nafahati zake. Bila shaka umestafidi kwa weledi wa mukhtasari wa historia hii ya mwanachuoni mkubwa Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Bidhi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah.